Karibu katika mfululizo wa masomo ya asubuhi yenye kichwa cha somo kinachosema Mfalme Anakuja. Somo la leo: Wito wa Mungu kwa ajili ya matengenezo. Aprili 20, 2019. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Luka 1:17. Tuombe. Mungu uliyetukuka kuliko miungu mingine, asubuhi ya leo twakuita tena kwa nafasi nyingine katika masomo ya asubuhi ya siku ya leo. Kuwa pamoja nasi kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, amen. Kwa roho na nguvu ya Eliya, Yohana Mbatizaji alikwenda kuandaa njia ya Bwana na kugeuza watu kuelekea hekima ya wenye haki. Yeye alikuwa mwakilishi wa wale waishio katika siku hizi za mwisho ambao Mungu amewakabidhi kweli za kuwasilishwa kwa watu ili kuandaa njia kwa ajili ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Wale wenye kuandaa njia kwa ajili ya kuja kwa mara ya pili kwa Kristo wanawakilishwa na Eliya mwaminifu. Kama jinsi Yohana alivyokuja katika roho ya Eliya ili kutengeneza njia kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza. Somo kuu la matengenezo linapaswa kuhamasishwa na mawazo katika jamii yanapaswa kuamshwa. Kiasi katika mambo yote ni ukweli ambao unapaswa kuunganishwa na ujumbe ili kugeuza watu toka katika ibada zao za sanamu, ulafi na ubadhilifu uonekanao katika mavazi na mambo mengine. Kujikana nafsi, unyenyekevu na kiasi vinahitajika kwa wenye haki ambao Mungu anawaongoza na kuwabariki. Ndivyo vinavyopaswa kuwasilishwa kwa watu dhidi ya uharibifu na mazoea yanayoharibu afya ya wale waishio katika kizazi hiki kinachoshuka kimaadili. Mungu ameonesha ya kwamba matengenezo ya afya yapo katika muunganiko wa karibu sana na ujumbe wa malaika yule watatu, kama jinsi mkono ulivyo karibu na mwili. Hakuna kitendo kilicho kikubwa kipelekeacho kuharibika kimwili na kimaadili kama kilivyo kitendo cha kudharau fundisho hili. Wale wanaoendekeza tamaa ya kula na tamaa katika mambo mengine, huku wakifunga macho yao wasiione nuru kwa sababu ya hofu ya kuona mazoea ya dhambi ambayo hawapo tayari kuyaacha, wana hatia mbele za Mungu. Watu wa Mungu wamekuwa wakiongozwa naye kutoka katika uzoefu wa mazoea ya kidunia, toka katika mazoea mabaya ya vyakula na tamaa zingine, ili wasimame katika jukwaa la kujikana nafsi na kiasi katika mambo yote. Watu wale ambao Mungu anawaongoza watakuwa wa pekee, hawatakuwa kama dunia. Lakini kama watafuata uongozi wa Mungu, watatimiza makusudi yake na watakabidhi mapenzi yao kwa mapenzi yake. Kristo ataishi ndani ya mioyo yao. Mwili wako, anasema mtume, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana kwa kusikiliza somo la leo. Mungu kwanza, mengine baadaye. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Masomo haya yanaletwa kwenu na Master Guide Samuel Owino kwa usimamizi wa Savin Audio Visual Production.